Hi ladies and gentlemen, guys, unaona huyu msichana? Huyu msichana tulikuwa kwa mazishi yake jana, ni mwenye alikufia Saudi Arabia. Let me tell you something. Huyu msichana ameteseka wallahi, na alipelekwa huko Saudi Arabia na Macharia Recruitment Agency yenye iko pale Jeevanjee. Ni Jeevanjee ama sijui iko wapi, lakini inaitwa Macharia Recruitment Agency. Wenye walikuwa kwa hii maziko, hii maziko ilikuwa ni kama ya mheshimiwa. Wenye walikuwa kwa hii mazishi, waliona vile, yani kila mtu alikuwa na uchungu na hiyo agency. Okay, allow me to explain to you slowly by slowly. Huyu anaitwa Dorcas Mose. Dorcas Mose alipelekwa Saudi Arabia na huyu agent. Dorcas Mose hata hakukaa sana, akaanza kuambiwa a turn from Christianity to Muslim, na akaambiwa kama aturn atauliwa, na ukapata anachat na sister yake vile anaambiwa na Mwarabu. So Dorcas Mose ikakuwa too much, akarudi kwa ofisi ya Saudi Arabia. Kurudi kwa ofisi ya Saudi Arabia, ofisi ya Kenya ikapiga simu ati arudi kwa ile nyumba. So madamu wa Dorcas Mose akaenda hapo kwa ofisi. Na guys, mimi nashindanga kuambia tu kila siku naambia wasichana, ukishatoka kwa nyumba, ulikuwa unanyimwa chakula, ulikuwa unarepiwa, ulikuwa unachapwa, ulikuwa unafanya nini, as long as umetoka kwa hiyo nyumba, usiwahi rudi kwa hiyo nyumba. Hata uongezewe milioni ngapi ya mshahara, usiwahi rudi. Enda Kenya. Ukifika Kenya tafuta kazi mahali pengine, ni Qatar, ni Dubai, ni Kuwait ama ni wapi, ama ubadilishiwe nyumba. Failure to that, usirudi kwa nyumba. So boss wakakuja wakaongea na Dorcas wakamwambia, oh, tumekusamehe, hatutakwambia tena uturn from Christianity to Muslim na tutakuongezea mshahara, na akapewa pesa. Dorcas akaona hawa watu acha niwasamehe, akawasamehe. Guys, Dorcas akarudi kwa ile nyumba akakaa kidogo. Dorcas tukaambiwa amepatikana kama amekufa. Hata wiki haikuisha after kurudi kwa hiyo ofisi. Ile kitu yenye inaniuma sana guys ni vile hii Macharia Recruitment Agency imetesa mama ya Dorcas Mose. I'm telling you truth. Huyo msichana amekaa huko miezi 7, mtu yani miezi 7 mtu ashakufa, hawataki kuleta mwili, boss anakataa na mwili na yeye huyu Macharia Recruitment Agency anashinda kuongelesha mama vibaya. Sasa ndio Mike Sonko akaingililia. Aki Mike Sonko, I wish you were the president of this Republic of Kenya. Au I wish. Mike Sonko akaingililia, wakapigana na agent, wakapigana na agent, wakapigana na agent. Ndio sasa mwili ikafika. Mnakumbuka Sheila mwenye pia ilisemekana alipatikana kwa bafu kama amekufa. It was on Friday. Familia ya Dorcas Mose wakaambiwa waende wakachukue nini, wakachukue mwili kutoka pale airport JKIA. Wakaenda wakapata mwili si yao. Imagine, wakarudi tena wakapata huyo ni Sheila. Uzuri ni bado ni Mike Sonko Rescue Team ndio walikuwa wanaendea hiyo. Mama ya kina Dorcas Mose na watu wenye walikuwa wamehusika wakarudi nyumbani. Kurudi nyumbani wakakaakaa wakakaakaa, wakaendelea na kupigana, wakaendelea na yani, ukiona huyo mama ya Dorcas Mose guys, imagine 7 good months mtoto wako alikufanga, Uarabu anakataa na mwili, agent amekuzimia simu, ameblock watu wenu. Huyo mama guys, wacheni niwaambie, alikuwa anashinda pale nini Old Mutual hizi hapa hapa Hill kwa hizi maofisi za Foreign Affairs. Wacheni niwaambie, kama sio Mike Sonko kuingililia hiyo kesi, hiyo mwili hata huyo mama angeipata. Ndio maana unasikianga. Alafu guys, Jana tukiwa Pat Jude, ukienda kwa video zangu utaona nimeweka kila kitu ya Mose hapo. Video za jana. Jana nikiwa pale Pat Jude, ma relatives wakaleta shida. Unajua sasa Dorcas ana macho, amekaa hivi, yani ni kama kuna vitu walitoa. Hata maybe I guess ni kama ana figo. But ni ile tu, ni vile tu mama ya Dorcas after kuona hii mwili imefika Kenya, ni kama yeye sasa aliridhika juu pia yeye hakukuwa na matumaini kama atawahi pata mwili. Mpaka alikuwa ananiambia Aki, alikuwa ananiita my daughter, Aki my daughter. Nikiona tu hiyo mwili imefika Kenya ndio nitapumzika. Huyo mama, wacheni niwaambie, ako na ulcers hivi. You guys, I wish. Mimi hata sihurumii mtoto mwenye ameachwa na Dorcas Mose. Sihurumii hata masisters wake. Alikuwa na masisters wawili. Nahurumia, na yeye ndio alikuwa first born. Nahurumia mamake Mose. Huyo mama vile ameteswa na hiyo Macharia Recruitment Agency. Sijui kama atawahi pona. Huyo mama Macharia Recruitment Agency. Vile mumefanyia huyo mama. Guys, wenye walikuwa kwa mazishi, muliona vile watu walikuwa wanaongea na uchungu. If I were Macharia Recruitment Agency, I would have searched for this lady ni muombe msamaha. Do you know guys, huyu msichana ameuliwa tu kwa sababu ya negligence ya huyu Macharia Recruitment Agency. Macharia Recruitment Agency, sikuogopi. Wewe ndio ulipiga simu ukalazimisha Dorcas Mose arudi kwa hiyo nyumba, aende auliwe. Na swali langu ni, wewe Macharia Recruitment Agency, Dorcas Mose ameuliwa kwa hiyo nyumba, alafu umetuma msichana mwingine aende auliwe kwa hiyo nyumba. Ni biashara gani yenye mnafanya nyinyi maagent? Wacha nikwambie Macharia Recruitment Agency, ile kidonda yenye umepanda kwa huyo mama, aki sijui kama itawahi pona. What you did, sijui hata kama Mungu atakusamehe. Yes, huyu mama anaweza kukusamehe juu yeye alitaka tu kuona mwili. Alisema hata kama hiyo mwili ya mtoto wake imetolewa figo, imetolewa maini, imetolewa nini, hana shida. Kwanza jana tukiwa Pat Jude Funeral Home, vile watu walikuwa wanaangalia mwili, walisema huyo sio Dorcas Mose. Lakini kwa sababu ana macho, ana figo, ana sijui nini, lakini ile uchungu ya mama akasema, just because I've seen my daughter, wacha tu, this is what I've been waiting for. Wacha tu ni muzike, hata kama ana maini, hata kama ana figo, lakini ni mzike. Actually huyo mama alifurahia vile aliona hiyo mwili. Huyo mama ameteseka. Huyo mama guys, sahii anatembea akishikiliwa, na ukimwona vile alikuwa healthy. Mtu alikuwa healthy. Sahii anaenda akishikiliwa. Yaani nimeogopa hizi ma recruitment agency kabisa. Mimi hata nilisema saa hii nisikie sistangu ananiambia anaenda Saudi Arabia, hata kama mnasema sio wote wanateswa, na mkata mguu. Na mkata mguu anaenda kulala hospitalini, mimi nikiwa jela. Siogopi kitu. Hata mimi niliambia mamangu hivyo. We, nikarudi tena nikauliza, Guy, kama ni mimi nilipitia hayo mateso, mamangu alikuwa anajua mpaka nikakufa. Mamangu saa hii mimi hata angekuwa wapi? Nakwambia huyo mama guys, Team Strong. Kama uko Kenya na unataka kuona huyo mama, mimi hata sitaki msaidie mtoto wake. Nataka msaidie huyo mama mahali mnaweza. Juu kama huyo mama, eish, eish, huyo mama amekapitia. Mike Sonko, mimi sijui nitakulipa nini yaki. Sijui niuze ile gari yangu, niuze mang'ombe zangu, nikulipe for the sake of vile ulifanyia huyo mama, ama nitafanya nini? Kama sio Mike Sonko Mbuvi, hiyo mwili I'm very sure ingepotelea Saudi Arabia. Hiyo mwili haina hata viungo zingine za mwili.
Guys, this Macharia Recruitment Agency, eish, rot in hell. Yaani watu wenye hawana utu, hawana huruma. Ai, hii ofisi bana. Yaani hii ofisi imefanya hata nijichukie kabisa. Huyo mama anaenda akishikiliwa. Huyo mama ulcers. Huyo mama nilimpelekanga siku moja juu si mnajua mi nakuanga na kimbelembele ya kujua, sitakangi kuambiwa. So nikaambia huyu mama akanipigia simu na nikamwambia akuje tuende kwa ofisi. So tulikuwa na maango wake, maango wake by the way ndio wamemsaidia pia. Tulikuwa na haki ya Mungu, acheni niwaambie kuna maango wake wabaya. Au maango niliwaambia twende mnionyeshe hiyo ofisi. Nikaambiwa na sister ya Dorcas Mosi, walai usijaribu kuambia anko yangu hivyo. Yaani huyo anko alikuwa anataka kuchapa huyo Macharia Recruitment Agency. Walai hawa watu ni nani anawatetea? Huyo Macharia Recruitment Agency aliongelesha maango wa Dorcas Mosi vibaya. Yaani mtoto amekufa, mwili imepotelea Saudi Arabia, alafu agent anakuja kuongelesha maango wake vibaya hivyo. My friend, wacheni niwaambie. Yaani hata sijui niseme nini. Au maango wake kama sio heshima tu, wangemalizana na huyo Macharia immediately. Nyi mnasema nini? Eish, hapo ndio nilisikia kweli. Eish, kifo ni uchungu. Hey, Macharia Recruitment Agency, try it at your own best, at your own whatever. We, hiyo agency. Nakwambia ningekuwa Macharia Recruitment Agency, ningeenda nitafute babu ya Kakadem Dorcas Mosi na babu na shosh. Hao watu waliongea. Hao watu waliongea kuhusu hiyo ofisi. Hao watu waliongea vibaya. Yaani uchungu, uchungu. Uchungu ya kupoteza your granddaughter. Macharia Recruitment Agency, enda uombe hiyo familia msamaha. Otherwise, I'm seeing you will not go far. Without an apology from this family. Eish. Hao ni watu wenye wamezeeka, watu wakubwa serikalini, watu wenye wanaheshimika Machakos County yote mzima. Na hao watu walishikana na Mike Sonko kupigania mwili ya mtoto wa Kenya mwenye amezaliliwa Kenya. Na unaona boss wa Saudi Arabia anakatalia mwili. Na huyo hao ni watu wakubwa serikalini. In fact, grandpas wa huyo msichana Dorcas Muuse ni watu wanajulikana, watu wakubwa serikalini, lakini walikuwa wameshindwa na hii kesi. Ndio maana nasema hii kesi ingekuwa ni ya mtu mwenye hana pesa, mtu tu loko anakaa hivi, si hiyo mwili ingepotea kabisa. Na ndio maana unaonanga watu wengine wakisema sawa, kama wameamua kuzika huko Saudi Arabia, wacha tu wazike huko Saudi Arabia. Mwili ya mtoto wako unasema izikwe Saudi Arabia aje? Sasa ndio nimekuja kuelewa the reason as to why unaonanga mtu ashachoka akasema zikeni huko Saudi Arabia. Mimi nayo siwezi zika. Mimi Macharia Recruitment Agency, aki, may God forgive you for what you did to that family. Yaani ile kidonda yenye mumeacha kwa hiyo familia. Yaani vile mlikuwa muna vile Mike Sonko na hao watu wa familia wakuwa wameingililia. Unajua sasa saa zingine lazima ufiche fiche mambo, ufuatilie chini ya maji. So Mama Muuse alikuwa anafuata tu chini ya maji peke yake. Sasa ndio walikuwa wanamuongelesha vibaya, sijui alafu walimdanganya mara karibu 10, mwili imefika, mwili inafika kesho. Alafu wanazima simu, watu wanaenda airport bure, mama anarudi tena kidonda ikiwa ni kama kuongeza kidonda chumvi, unaelewa? Hakuna guys, nawaambia wenye walikuwa kwa hiyo mazishi, si mkuja hapa mseme vile watu walikuwa wamekasirika kwa hiyo mazishi juu ya hii recruitment agency. Yaani kwani hao maagent kuna biashara zingine wanafanya? Huwezi tetea msichana mwenye umepeleka Saudi Arabia.
Ati unasema auliwe tu kama amekataa ku turn from Christianity to Muslim, auliwe tu. Aish. Imagine guys, kuna watu walikuwa wanasema kwa mazishi angeturn from Christianity to Muslim, lakini munajua kuna watu huwa wanalazimishwa kufanya hizo vitu na wanafika Kenya wanakuwa wenda wazimu kabisa na hawatawahi pona, ama wengine hata wanakufa, wengine hata wanaona manyoka usiku sijui. Munajua huko Saudi Arabia unaenda madrasa, kitu inaitwa madrasa, unaenda kusomea Quran. Ni kama ni Catholic vile unaendanga kusomea hizo classes. Eh? Unaenda kusoma na ni Kiarabu, unaandikiwa na Kiarabu, unafunzwa na Kiarabu, ushikanishi. Eh? Ati umeitikia, wenye walikuwa wanasema angeitikia. So guys, what do you think about it? What do you think about this Macharia? Sitakosa kuwaongelelea. Sitakosa kuwaongelelea. Unaona kama hapa walikuwa wameandika the late Dorcas Mutuku lived a healthy life till on 25th 03 2025 when she met ultimately death while in Saudi Arabia. She was blessed with one child by the name Joylene Mukonyo. She was at age of 31 years. Eh? We, manze wacheni niwaambie. Hiyo mwili ya Dorcas Muusi. Eh? Mwili ya Dorcas Muusi aungeiangalia ujue. Lakini mama anajua mahali aliangalia. I confirmed with the family, nikaambiwa hiyo ni mwili ya Dorcas Muusi, but relatives walikuwa wanasema si yeye. Unajua sasa relatives hawawezi elewa na hii maneno mpaka I remember very well mpaka huyo driver mwenye alikuwa amebeba Dorcas Muusi, yani maiti ya Dorcas Muusi alisema aliongelesha relatives vibaya, akawaambia mnasema sio mwili ya Muusi, kwani ni nyinyi mama yao? And then huko nyinyi sijui nini. Nikawaambia kindly, this is not the way to handle them like this at this time. Juu watu wako na uchungu, ufai, silence is the best weapon. That driver alinikasirisha sana, angenyamaza. Wa Pat Jude Funeral Home angenyamaza. Yes, relatives wamesema sio mwili ya Dorcas Muusi, but vile mwili ilikuwa inaendewa huko za JKIA, mamake aliconfirm akaona, oh, mtoto hata mamangu atakuja. Kwanza nilikuwa naonyesha mademu wengine nini alama, nikawambia pia mimi nikikufia huko mamangu hatakosa kunijua hata either juu hata niliwauliza walijua aje kama ni yeye, wakaniambia walijua na forehead, lakini mama hawezi kosa kujua mtoto wake. Huyo alikuwa Dorcas Muusi, lakini mwili imeharibika, imeharibika, maybe hata ana matumbo. Anyway guys, shame on you Macharia Recruitment Agency. Guys, comment hapo chini kama ulikuwa kwa mazishi.